Mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV Enkoro y'Omogusii, na tuko hapa katika chumba cha kuhifadhi maiti hapa katika General ama level 5 ambapo tumemleta babake Jared Ontita ama Jared Nyaguta, wengi wanamjua kama Nyaguta. Nyaguta ni mwimbaji ambaye amefanya nyimbo nyingi sana za Kiinjili na amefanya nyimbo kwa ule mtindo wa kitambo, ule mtindo wa kizee kizee, lakini ni nyimbo ambazo zinapendwa na watu wengi. Na si siku moja ambayo nimeweza kuangazia hii familia ya kina Jared Nyaguta, maana kumekuwa na mikasa mingi sana, kumekuwa na vifo. Nikihesabu sasa hivi ni kama alipoteza baba mkwe, maana baba ameoa, akaja akapoteza uncle, akaja akapoteza I don't know kama ni jirani, na kwa sasa hivi pigo tena limepata familia hii baada ya mwimbaji Nyaguta sasa kupoteza babake mwenyewe. Kumbuka baba huyu amekuwa na kansa for quite a long time, kansa ya throat cancer, na siku ya leo ameweza kutuacha. So tuko hapa ambapo tumekuja kuhifadhi mwili wake, na hapa ukiangalia nyuma kuna familia. Kama waimbaji at times tunayangazia mambo kama haya ili kuwajuliza wale wenzetu ambao ni mafans wetu ambao wanatusikiza ama wanatazama nyimbo zetu all the time. Kwa hivyo wacha nimuite mwimbaji. Kuna wale najua kwamba mnapenda nyimbo zake na mambo kama haya, kama hukuwa unajua ni vizuri tuweze kukufahamisha. Jinsi ambavyo nimeshakwambia kwamba tuko na mwimbaji huyu ambaye ameweza kupoteza babake, na nimekuambia kwamba muda mrefu ama kipindi ambacho kimefuatana ameweza kupoteza watu wengi sana katika familia. Kwa hivyo jinsi ambavyo tumekuja this morning, tumekuja kumleta baba mzazi ambaye amekuwa na throat, is it throat cancer?
Esophagus cancer.
Esophagus. Okay. Sasa wapenzi watazamaji wetu, na najua kwamba Nyaguta ni mtu ambaye unajulikana, nyimbo zako zimeuza wengi sana, zimehudumia watu wengi sana, na najua kwamba una marafiki all over the world, not only here in Kisii. So ni vizuri kwamba wapate kujua kwamba nini ambacho kimeweza kutokea asubuhi ya leo.
Oh, nashukuru sana mtazamaji.
Yes.
Ni kwa sababu ya huyu mzee amekuwa mgonjwa for the last 2 years. Alikuwa na esophagus cancer and we have tried so much tumsaidie, lakini kwa sababu ya ugonjwa hiyo ulikuwa umeenda mbali, ikawa sasa leo ndiye amepumzika.
Yes.
Kwa hivyo kitu naomba ni ile kwamba tuweze kuombeana, tuombee kama familia, ili sasa mpango yake inapoanza hata marafiki waweze kutusaidia, kwa sababu ugonjwa ya kansa inachukuanga pesa mingi sana, na ni ile kwamba tumeishiwa hivyo, ili wahisani waweze kutusaidia ili tuweze kumfanyia safari yake ya mwisho vizuri.
Yeah, sure.
Yes.
Tuseme it has taken how long since mzee akuwe mgonjwa?
Ni around 2 years, miaka 2 amekuwa akigonjeka.
2 years.
Hatukuwa tunajua, lakini wakati alipimwa tukapata ya kwamba kuna esophagus cancer yenye sasa hakuwa anakula chakula.
Yes.
Sasa ikakuwa ni hivyo. Leo sasa akaaga tu usiku wa leo.
Pole sana. I think 5 months, 3 months ago ulipoteza baba mkwe.
Baba mkwe hata yeye alikufa.
Yes.
There was an accident ile ya old boys yenye my father in law sasa nadhani ndio nasema. Akakufa.
Yes.
Na hii cancer, my uncle wako wawili tu with my dad in that family. My uncle naye alipoteza bibi yake who is my aunt. Same same alikuwa na cancer ya cervix.
Yes.
Na wakati huo sasa babangu alikuwa anaendelea bado kwa matibabu, lakini nilikuwa naambiwa kwamba sasa ni kufanyiwa tu ile kupewa tu madawa ya kukaakaa tu, lakini ilikuwa imeenda mbali.
Okay.
Yeah.
Pole sana, tutasema pole sana as waimbaji wa Kisii, kwa sababu yule ambaye mnamuona hapa ni kiongozi wa waimbaji. Kwa hivyo ni pigo kubwa sana tena kwa waimbaji wetu wa Kisii na those choirs ambao najua kwamba tunashirikiana all the time wakati kuna shida. So wakati kama huu natakana tufike karibu, tufikane karibu, tupate kusaidiana wakati huu kama wakati wa msiba. Sijui kama kuna yeyote ambaye anaweza.
Tokoiraneria Nyasaye ng'a mbuya mono ase eng'encho ya ribaga atoeire tore moyo, na yanyarekanire ase emambia eye, ekero bogochi gokiamoka, omogaka oywo ore omwana one okorokwa ng'a Joseph Ontita, naende ere omogaka bwa ekenyoro giaito, eclan elder, at the same time, omogaka bwerure ase okomokorera Nyasaye ase amatuko amange, goika akanacha ekina, ng'a tiga abeke obomenyo bwa Nyasaye bobe ase enka yaye, abwo ase barwete ase ekanisa yagachire, ekorokwa Kianyabinga SDA Church. Igo obeire omogaka okora emeremo emiya, naende bwerwete ase okomokorera Nyasaye, goika chingaki abete okonyorwa na oborwaire, obwo bwabeire bokomogendia, goika rero iga naende anyara koba kagotimoka kobogochi gokiamoka. Igo rituko ria igoro nabo nachiete aroro chinsa 12, aria Nyanchwa Adventist Mission Hospital, gochia komorora, nabo nabete nere ase esa eyemo engima, naende tokaba tokogosoria nere buya, naende akanyara koba kagontebia ng'a nsabere omorisia. Igo nabo nakorete ogosaba, nkamotiga ase omorembe, ekero nkairana nka. Igo kobogochi gokia chinsa 10, nabo twanyora eripoti ng'a otumokire, naende twaimoka korwa ase enka, twaika Nyanchwa, na twarusirie omobere aroro, goika iga iga ase Kisii Teaching Referral, twabekire omobere aroro, egere toirane ase chinka kweroberia igoro ya okoeniwa kwaye. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa Mwenyezi Mungu, ase amatuko aria amoeire amenyere ase ense, naende emeremo yaye yarokanire emiya, ase okwerwa, ase abanto baye kobarenda na koborokereria aria abwenerete kobwatia egere enka etware omorembe na amagenderero. Igo nkoiraneria omochokoro one, oywo ore omwana oye omonene, Jared, oyore omoteri ase Nyaguta Tune Singers, ase emeremo abeire ogokora emiya, ase okomoshughulikera, rituko ase rituko, emambia ase emambia, na emarogoba ase emarogoba, ase eng'encho ya okorora ng'a ng'aki are konyarekana, ise anyare koba gakobwena. Lakini rende nabo nkoiraneria ng'a mbuya mono mochokoro ase eng'encho ya emeremo emiya gwakorire, naende Nyasaye tiga agosesenie, ase obokoreri kwaorokire obwanchani bwa ogokumia ase ogoshughulikera iso, goika rituko anyara koba gakorara ase emambia rituko ria rero. Igo twairanire ng'a mbuya mono, naende nabo tware gosaba ng'a ande onsi pi ase eriogi eri rigoika naende oyo oraigwe, togenderere motobeke ase ogosaba, ase eng'encho ya emeremo emiya erakoreka ase eng'encho ya emeroberi. Naende mbwango iga naende twasiria oyomo ase enka, omosubati ore korokwa ng'a Chenes, oywo orenge omorugi bwa oyominto Samuel Momanyi. Igo enka yaito twatwarire obokong'u ase omwaka oyo, kwa hivyo tunashukuru Mungu aendelee kutufariji na nyote ambao mtasikia hii sauti muendelee kutufariji katika familia, kwa maana tumepata changamoto ya kifo katika familia zetu. Hata mjukuu yangu ambaye okorokwa Kwamboka, oyore nyaroka ya omogaka oyo osirire, ntwaenia nere omogaka oye bwango iga, aria Bonchari ekerore igoro, igo ng'a enka eye twarorire obokong'u lakini Nyasaye obeire ensemo yaito, naende ntosemereti ng'a nagenderere gotosesenia na gotoremia ase chingaki chionsi. Igo abaminto, mbuya mono ase onsi, Nyasaye tiga abasesenie.
Thank you. Asante sana. Basi kama hukuwa unajua huyu they are so related na ni waimbaji wa familia moja hiyo ya Nyaguta, na ni waimbaji ambao wametubariki sana kwa muda mwingi sana. Tumekuwa tukishirikiana hapa na pale panapotokea mambo kama haya. Kwa hivyo pia They depend on your support. Unaweza ukawaombea, wakumbuke kwa maombi, because nakumbuka nilikwambia hapo mwanzo kwamba in the 5 months tumekuwa tukizika pale sana. So please, we request for your prayers, pray for this family. Mambo ya kifo tena yasije yakaonekana katika familia hii, kwa sababu really I can witness wamezika watu wengi sana ambao ni wapendwa wao, ambao ni uncle and aunties. So please pray for them wherever you are. Na kuna mambo ambayo hatuwezi tukayakwepa, mambo na expenses. I know cancer, it's not something easy. I think hujatuona tukija hewani tukaomba mchango, kweli papa ni mgonjwa, tusaidie hapa na pale, ni kwa sababu at times tunakuja hewani mpaka sisi wenyewe tunasema kwamba it is too much. So tulikanyagia hili tukijua kwamba mzee Mungu atamsaidia apone, but bad luck, shalala. So nilikuwa nasema kwamba tutaki kulikwepa hili kwa sababu mtu huenda akasema kwamba ipo wapi namba nipate kusimama na nyinyi wakati huu ambapo mnaomboleza. So watu wanalia kwa njia tofauti, and I know maybe you can stand with them with your support, chochote kile ambacho utakuwa nacho, kwa sababu from now itakuwa preparations mpaka ile ziko ambayo mzee atakuja kuzikwa. So hapa katikati, katika hali ya maandalizi, najua kwamba a lot is needed, a lot wanna be spent until the day ambayo itakuwa burial day. So you can send your condolences. I know upate kulia na wao, upate kuwasaidia kule ambako utaweza, because I know they have really exhausted kile ambacho walikuwa nacho. Ugonjwa wa kansa ni ugonjwa ambao unanyonya pesa sana, na kwa wale ambao labda in your family such a thing has happened, I know kwamba you know how this thing is and how much you can spend on that. So ni ugonjwa ambao unatibu ukitarajia kwamba mgonjwa atapona ama utapata nafuu, unakuta kwamba you have spent, unaendelea kuspend day in day out. So I know mifuko yao kwa sasa haitakuwa sawa, na vile marafiki wakitembea bila kutoka hata kukunywa hata chai, I know sometimes inakuwa embarrassing kwamba unakuta mtu anatoka anasema bana, hata hatukupata chochote pale. So unaweza ukasimama nao kwa njia yoyote ile, na I know itakuwa pressing na pia itakuwa msaada mkubwa kwako wewe mpenzi mtazamaji. Waimbaji wetu wa Gusii Gospel Artists Association, mambo haya najua kama mtayapata, pia tuweze kushirikiana kwa hili, na wale mafans wetu kando na marafiki. I know there is fans ambao mnatazama nyimbo zetu, ambao mmebarikiwa na nyimbo za Nyaguta, ambao one way or the other Nyaguta amekuja nyumbani. I know kuna mialiko ambao wanapewa wakati watu wamepoteza wapenda wao, na wanakuja wale wa pale nyumbani wanawafariji. So I request you remember these guys also this time, sababu majanga haya ama janga hili limeshawapata. Kwa hivyo Jared, sijui kama utatupa namba yako ya simu in case there is anybody ambaye atasema Jared, kuna wakati umesimama nasi, oh Jared, we know you have spent, tunaweza tukasimama nanyi and this difficult period, I know itakuwa vizuri. Tupatie namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0726 45 6615.
Yes. So 726 45 6615. Majina
Ataleta tu Jared Nyagaka Ontita.
Jared Nyagaka on Twitter. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, ni wakati ambapo tunaelekea nyumbani. Namba ndio hiyo ya simu, you can call Jared. Unaweza ukasimama nao kwa maombi, unaweza ukatuma mchango wako, I know unaweza ukaulizia preparation iko vipi. So all our friends all over the world, kutoka Marekani, Saudia, Kenya, wapi hapa nyumbani. Kwa hivyo janga hili lishatendeka, na kwa sasa hivi kile ambacho tuwaomba ni msaada wenu na pia maombi. Mambo mengine tutaweza kuwajulisha kwenye channel hii, tutaweza kufahamisha harakati za mazishi yatakuwa lini. So wacha tuwe pamoja katika kipindi hiki kigumu, na zaidi ya yote kumbuka familia hii katika maombi. May the Lord bless you. Tutakutana tena maybe in the next 1 hour ama kesho ama kesho kutwa.
Monene bw'ense motore omwanyabanto Yesu korwa gwachete igoro nigo tochandegete gwanchania ase abande bono gwakenire marwaire amange ense y'Omonene atari kogwena bobe amakweri koira yomokwama Yesu indiorache otoire igoro totimoke. Monene bw'ense motore omwanyabanto Yeso korwa gwachete igoro nigo tochandegete, gwanchania ase abande bono gwakendire, marwaire amange ense y'Omonene atari kogwena, bobe amakweri koira oyomo kwama, Yeso indi orache otoire igoro totimoke. Chingaki kwaiboretwe okaiborwa n'abanto, kero kore korwara kwarwarigwa n'abanto, esukuru gwasomete ogasomiwa n'abanto, karikwe emeremo, chibesa okonyora ogwakanwa n'abanto, ingirende kere kiao ense yoretogerie, mwanyekero gwakure kwaeniwa n'abanto, enibo yao yonsi yariegwa n'abanto, aye sika abanto, totigo bwerori ense yengo etatore. Tochaya montonde ime asenseye mambia ya montense ya maene tukoyemanya ayatiga bakogambe bataye no mutaka chinga kinjike bono mone naragosesenie kero gwakura moyo tori nagosemeria agwo agwo nao bono mone nachakeire. Tochaya montonde ime asenseye mambia ya montense ya maene tukoyemanya ayatiga bakogambe bataye no mutaka chinga kinjike bono mone naragosesenie kero gwakura moyo tori nagosemeria agwo agwo nao bono mone nachakeire. Chingaki kwaiboretwe kaiborwa n'abanto, kero kore korwara kwarwarigwa n'abanto, esukuru gwasomete ogasomiwa n'abanto, karikwe emeremo, chibesa okonyora ogwakanwa n'abanto, ingirende kere kiao ense yoretogerie, mwanyekero gwakure kwaeniwa n'abanto, enibo yao yonsi yariegwa n'abanto, aye sika abanto, totigo bwerori ense yengo etatore. Yominta senseye tawe chanda chanda menya koreng'ana konyora kwa wasomonene okogania kw'omonto buna mwanya bantu kori okogania kw'omonene oria ogotongete enda yokwegena amo n'emeremo yao omo erio rende nka yao omonene akoire. Yominta senseye tawe chanda chanda menya koreng'ana nokonyora kwa wasomonene okogania kw'omonto buna mwanya bantu kori okogania kw'omonene oria ogotongete enda yokwegena amo n'emeremo yao omo erio rende nka yao omonene akoire. Chingaki kwaiboretwe kaiborwa n'abanto, kero kore korwara kwarwarigwa n'abanto, esukuru gwasomete ogasomiwa n'abanto, karikwe emeremo, chibesa okonyora ogwakanwa n'abanto, ingirende kere kiao ense yoretogerie, mwanyekero gwakure kwaeniwa n'abanto, enibo yao yonsi yariegwa n'abanto, aye sika abanto, totigo bwerori ense yengo etatore. Bana bonsi nebyegwa korwa ase Nyasaye, tobare nebuya bakine bamomanyete Omonene. Inwe abana baito gosemeria gwaito, timototiga tomenye ense yaito tochandegete, motokonye endagera.
Bamomanyete Omonene. Inwe abana baito, gosemeria gwaito, timototiga tomenye ense yaito tochandegete, motokonye endagera, nase torarare. Samweli akaigwera eriogi ri'Omonene oye. Chingaki kwaiboretwe okaiborwa n'abanto, kero kware korwara kwarwarigwa n'abanto, esukuru gwasomete ogasomigwa na.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.